Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Ndugu wanahabari, kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Machi, taasisi yetu imetekeleza majukumu yake yote matatu kama ambavyo naenda kueleza hapa kwa sasa. Ni ujenzi wa miundombinu katika shule ya sekondari ya Narupembe ambayo thamani yake ni shilingi milioni 603,890,562, lakini kumekuwepo na ucheleweshaji wa mradi, lakini ushirikishwaji wa wananchi ni mdogo katika mradi huo. Mradi wenyewe haujakamilika, tunaendelea kufanya ufuatiliaji. Mradi wa pili ni ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Katavi iliyoko katika halmashauri ya Nsimbo katika kijiji cha Kapalala yenye thamani ya shilingi bilioni 3. Mradi bado kuna ucheleweshaji na unaendelea umaliziaji wa majengo. Lakini kikubwa ambacho kinaonekana ni uzembe tu wa wasimamizi wa ile miradi na kutolipwa kwa wakati kwa mafundi, ambacho kinapelekea mafundi baadhi kutoroka na kuacha mradi ule, kwa maana kwamba kuna motisha yoyote ambayo inaweza kufanyika kuwafanya wale mafundi waweze kuwa site muda wote. Na kingine ni kwamba inawezekana pia katika usimamizi usio thabiti wa halmashauri na viongozi wale wanaosimamia pale uliwakatisha tamaa mafundi wale na kutoka kwenye eneo la kazi. Kwa hiyo baada ya kubaini yale, kwa pamoja tumekubaliana na tumepeana maandiko, tunaandikiana kwa pamoja makubaliano pamoja na wasimamizi wa mradi ule ili mradi uweze kukamilika kwa wakati, kwa sababu kwanza tuko nyuma sana. Ule mradi utakiwa ukamilike hadi tangu Disemba, sasa ni mwezi wa 4 na hujakamilika. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua zile ambazo zitastahiki kama ni za kiutawala au za kisheria kwa watumishi wote ambao wataonyesha uzembe au kwa mafundi ambao tutagundua kwamba amelipwa stahiki zake zote lakini hayuko site kwenye mradi. Kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri, wale wote ambao wataonekana kuwa wazembe watachukuliwa hatua za kisheria pamoja na za kiutawala. Mradi wa tatu ni ufuatiliaji wa ujenzi wa chuo cha ufundi VETA katika wilaya ya Tanganyika wenye thamani ya shilingi bilioni 1,657,069,582. Katika mradi huu kumetokea mapungufu ambayo yaliainishwa, ambayo ni mapokezi ya vifaa vingi kama saruji kupelekea kuanza kuharibika ambavyo haviwezi kutumika kwa wakati. Mikataba ya mafundi mengi, wafundi wengi ilikuwa haijahuishwa, lakini madeni ya wazabuni yalikuwa bado ni mengi hayajalipwa. Kwa hiyo kupitia ofisi yetu tumekubaliana na kuandika taarifa maalum kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU makao makuu ili kufanya kikao baina ya TAKUKURU na wizara ili kuweza kutafuta namna bora ya manunuzi ya vifaa kutoka wizarani. Mradi wa nne ni ufuatiliaji wa ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mpanda Ndogo wenye thamani ya shilingi milioni 128. Hapa kumepatikana na ukiukaji wa taratibu za manunuzi. Kimefanyika kikao kazi na wasimamizi wa mradi, walimu wamepewa elimu ya namna bora ya usimamizi wa mradi huu. Mradi wa mwisho ni ufuatiliaji wa ujenzi wa matengenezo ya barabara ya muda maalum, barabara ya kando ya barabara ya Usevya Kibaoni katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe yenye thamani ya shilingi milioni 436,902,500. Mkandarasi amepewa asilimia 60 ya mradi, pesa ya mradi mzima, jambo ambalo ni kosa. Lakini pia kumekuwa na ucheleweshwaji wa malipo kwa mkandarasi katika maombi ya kwanza ambayo certificate namba 1 ambayo ni thamani ya shilingi milioni 118. Pia mradi haujakamilika. Jumla ya majalada yapatayo 38 yamefunguliwa ambayo yako katika hatua mbalimbali za uchunguzi, na jumla ya majalada matatu ya uchunguzi wake ulikamilika, na katika kipindi hicho jumla ya kesi 4 zilifunguliwa mahakamani na ambazo jumla ya kesi 8 kwa sasa zinaendelea mahakamani. Na katika taarifa tatu zilizohusu rushwa, wahusika walishauriwa ikiwa ni pamoja na kuelekezwa mahali sahihi pa kuwasilisha taarifa zao. Ndugu wanahabari, nitoe wito kwa wananchi kwamba niwaombe kwa karibu sana waweze kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu jukumu letu la kupambana na rushwa ni la jamii yote. Wananchi wetu tunawashukuru sana, wamekuwa kwa ukaribu sana na sisi, wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali hasa zinazohusu miradi na ubadhirifu, na tumekuwa tukichukulia hatua kwa haraka sana. Lakini pia niwashukuru sana nyie waandishi wa habari ambao mnafikisha taarifa kwa wananchi wetu kwa wakati na kuweza kusaidia kupata taarifa mbalimbali kwa kupigiwa simu na wengine kufika ofisini kutoa malalamiko yao, ambao tumekuwa tukiyafanyia kazi kwa haraka na kutatua kero mbalimbali kupitia programu yetu ya TAKUKURU Rafiki. Niendelee kuwaomba wananchi wasisumbuliwe na watu wote wanaojifanya na maafisa wa TAKUKURU. Kuna matapeli wengi bado wanakuwepo mitaani wanajifanya na maafisa wa TAKUKURU na kupiga simu. Niwaombe wale wote ambao watapigiwa simu na kuelekezwa maelekezo yoyote ambayo yatakuwa na utata wawasiliane na ofisi ya TAKUKURU aidha wilayani au mkoani kwa namba zetu zile za bure ambazo ni 113 au kutuma message ya nyota 113 leri, anatoa taarifa. Zile simu zote ni za bure.
Vinginevyo wanapiga simu yetu ya ofisi ambayo ni 0738 15 0096, 0738 15 0097, 0738 15 0098 na 0738 15 0099 ambazo zinahusisha ofisi za mkoa pamoja na wilaya.
Hii ni Bugoma TV. Habari.